Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine kutoka kanda ya Afrika Mashariki walifika katika jumba la Lancaster mjini London nchini Uingereza kuhudhuria warsha iliyoandaliwa hususan kujadili suala la mzozo unaoendelea nchini Somalia. Ni hapo ambapo Rais Kenyatta alisema Kenya inaendelea kuwapa hifadhi mamilioni ya wakimbizi kutoka Somalia, idadi ambayo inaendelea kuongezeka kila uchao na sasa imefikia kiwango kisichoweza kustahimilika. Uhuru alifafanua kuwa kutokana na idadi hii, kando na matatizo ya kibinadamu ambayo yanaambatana na wakimbizi hawa, hali hii pia imeleta changamoto nyingine ya tishio la usalama kwa Wakenya na kanda nzima ya Afrika Mashariki. Akiunga mkono uamuzi wa hivi majuzi wa kongamano la IGAD jijini Addis Ababa, Ethiopia, la kubuniwa kwa mikakati ya kuwarejesha wakimbizi wa Somalia nyumbani kwa muda utakaopangwa. Rais pia alisema kuwepo kwa amani nchini Somalia ni muhimu kwa kurejeshwa kwa wakimbizi na hivyo pana haja ya jamii ya kimataifa kuimarisha juhudi za kusaidia vikosi vya AMISOM vilivyo nchini humo kumaliza kabisa tatizo la kuwepo kwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron pia alizungumzia suala hili akisema serikali ya Uingereza imejitolea kuhakikisha usalama nchini Somalia. Rais Kenyatta baadaye amepangiwa kukutana na Wakenya wanaoishi Uingereza. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.